Okay, leo tupo katika kipindi ambacho tunakuja kufundisha somo ambalo linakuwa linaulizwa na watu wengi sana, ambalo linahusiana na fangasi ukeni kwa wanawake. Ni namna gani sasa tunaweza tukaweza kuepuka fangasi sugu kwa wanawake na ambazo zinakuwa zinajirudia rudia. Basi kabla sijaenda mbali zaidi, nitaka nikupitishe nini maana ya fangasi na inakuwaje. Katika via vya mwanamke huwa kuna bakteria na fungus ambao wako katika uwiano ambao uko sawa, ambao wako kwa ajili ya kulinda eneo la uke wa mwanamke. Sasa ikitokea bakteria wakawa wamepungua zaidi na fungus wakawa wengi zaidi, hiyo hali itasababisha kuwa na bakteria, kuwa na fungus ambao fungus hao huwa wanajulikana kama Candida au Candida albicans. Sasa kwenye huo uwiano ikitokea pia bakteria wakawa wengi zaidi, unakuja kusababisha ugonjwa ambao unakuja unajulikana kama bacteria vaginosis. Sasa leo tudili na hii hali ambayo tumesema kwenye uke mwanamke kuna bakteria na fungus ndio wanakuwa walinzi katika uwiano ambao uko sawa. Leo nataka nikwambie, nataka ujue ni namna gani unaweza ukaepuka hiyo hali ya fangasi zinazokuwa zinajirudia rudia. Njia ya kwanza nimekuja kuelezea, nitakuelezea ni matumizi ya antibiotics. Ni namna gani matumizi ya antibiotics kwa mwanamke ya ovyo, tuseme matumizi pasipo kuzingatia kanuni za kimatibabu, yanaweza kumsababishia mwanamke akapata madhara kiafya ambayo yakamletea fungus. Kuna wanawake wengi siku hizi wamekuwa wakipita tu kwenye peji mbalimbali za kimtandao wakajua kwamba akijisikia hivi, akijisikia hivi, basi kuna madaktari ambao wameandika dawa naye anaenda kununua. Akijisikia tumbo linauma ataenda kutafuta maybe Flagyl ambayo ni metronidazole. Akijisikia nini ana homa kidogo ataenda kununua hizo amoxicillin. Anajisikia homa kidogo atanunua Cipro. Basi anakuwa tu anajinunulia matumizi ya dawa pasipo kuzingatia ushauri wa kitaalamu. Sasa hii hali inaenda kuwashambulia mpaka bakteria wazuri wale walioko mazingira ya via vya uzazi vya mwanamke na kuwasababisha wale bakteria ambao ni wazuri wakafa na kufanya hawa fungus wakawa wengi kwenye via vya mwanamke na kusababisha huo ugonjwa wa fungus. Kwa hiyo nawaambia epukeni sana matumizi ya antibiotics yasiyokuwa na utaalamu na ushauri wa daktari moja kwa moja. Tunakuja tena kitu kingine, tunakuja kuzungumzia matumizi ya nguo za ndani. Matumizi ya nguo za ndani kwa mwanamke, aepuke kutumia nguo za nylon au hizi material ambayo ni ya mpira, kwa sababu yanaenda kumfanya kusiwe na circulation ya oxygen ya ndani na nje. Kwa hiyo inafanya atakuwa na mazingira ya joto yatakayofanya kuwa na jasho. Ukiwa na mazingira ya jasho jasho na maji maji, hii hali itamfanya kufanya wale fungus wakakua na wakawa wengi wazidi hawa bakteria ambao kutakuwa na uwiano usio sahihi, napo kutasababisha ugonjwa wa fungus. Tunakuja kitu kingine, tunakuja kuzungumzia sex toys ambazo watu wanakuwa wanatumia vifaa visivyo maalum au kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sasa hivi vitu vinasababisha kutokuwa na uwiano au unakitoa sehemu ambayo sio sahihi, kama kitakuwa na accumulation ya bakteria wengi, utakapokuwa unaingiza unaenda kuongeza kiwango kingi cha bakteria ambao wako kwenye via vya mwanamke na kusababisha kuwa na tatizo la ongezeko la bakteria wengi zaidi. Sasa wakiongezeka bakteria wengi zaidi kutaleta shida nyingine pia. Kwa hiyo tuepuke hivyo vitu ambavyo sio sahihi kwa ajili ya kufanyia mapenzi. Kwa hiyo hivi vitu vitasababisha disturbance kwenye mfumo wa via vya mwanamke. Nakuja kitu kingine ambacho tunatakiwa tukiepuke, kuna matumizi, nasema kupiga deki uke. Haya ni matumizi yasiyo sahihi ya usafishaji wa uke. Wanawake wengi wanakuwa wakiamini kwamba namna ya kujisafisha uke, wanatumia sabuni, watajiosha, basi Haipaswi hivyo kitaalamu, kimungu alivyokuwa ameumba, ukiwa unajisafisha wenyewe, haupaswi kufanya manjonjo yoyote yale wala kufanya janja janja zozote unazokuwa unazijua. Mtandaoni kuna mengi sana mafundisho, lakini epuka kufanya hivyo vitu. Safisha kwa maji yako baridi au maji ya vuguvugu. Ukisafisha kwa maji ya moto sana pia utaleta madhara. Kwa hiyo nitakuja kuleta namna gani ya kufanya usafi standard kiafya inavyotakiwa, ufanyaji usafi wa mazingira ya uke wa mwanamke. Lakini tu nikwambie, haipaswi kusafisha, yani kusafisha kwa kutumia sabuni au wengine wanatumia manukato tofauti tofauti. Kwa hiyo tuepushe hicho kitu. Kitu kingine nakuja kuzungumzia matumizi ya pads. Kuna pads ambazo ziko vizuri, zinanyonya kwa haraka zaidi unyevunyevu na hazina viambata ambavyo vinaenda kuharibu normal flora ambao wako kwenye via vya mwanamke na kuleta matatizo. Kwa hiyo tumia pads ambazo ni ziko standard ambazo zinaleta na kulinda via vya mwanamke. Sababu nyingine, kuepuka vyakula vyenye sukari nyingi. Hii itakusababisha kwamba kuwa na uwiano usio sawa wa bakteria na fangasi katika via vya mwanamke, ambapo utakula vyakula vyenye sukari nyingi, na kikubwa chakula hawa fungus wanapendelea zaidi vyakula vyenye sukari sukari. Kwa hiyo ukiwaletea vyakula vyenye sukari watakuwa wengi, watakuwa na watakuletea madhara pia mwilini mwako. Kwa hiyo epuka zaidi kula vyakula vyenye sukari nyingi. Kula vyakula kama maziwa mtindi. Haya maziwa mtindi yapo kwenye mfumo wa bezi ambayo yanaenda kuongezea zaidi na zaidi ulinzi katika via vya mwanamke. Njia nyingine ya kuepuka fangasi tunasema kwamba epuka ufanyaji wa mapenzi na mgonjwa au mwanaume ambaye anakuwa na ugonjwa tayari wa fangasi. Sasa kuna wanaume ambao hakwambii kama akiwa anaumwa, unaenda kukutana nao, mkikutana nao anaenda kukuambukiza kwa njia yoyote ile, kama vile kuna kuwa na mfumo wote wa contamination ya maji maji kati ya mwanaume na mwanamke. Hii itaenda kusababisha ugonjwa kufikie wewe mwanamke pasipo kujijua. Kwa hiyo kama unajua au mwanaume unajua kwamba una ugonjwa huo, epuka kwenda kufanya mapenzi na mwanamke, pia usimsababishie hayo magonjwa. Basi njia nyingine tunakuja kuzungumzia njia ya vyakula. Hivi vyakula ndio ulinzi wa kila kitu katika mazingira yetu. Yaani ukiwa na uhakika wa kula vyakula bora kama maziwa, nilikuwa nimezungumzia maziwa ni chakula bora sana na chenye kulinda wewe mwanamke. Epuka matumizi ya hivi vyakula vyenye sukari sana. Kwenye maziwa yanakuwa na bakteria wazuri, hasa maziwa ya mtindi yanakuwa na bakteria wazuri ambao wanaenda kuweka usawa na uwiano ulio sahihi wa bakteria na fangasi walioko kwenye via vya mwanamke ambao ni normal flora wanaolinda. Ili kuweza kupata content mbalimbali kuhusiana na afya, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata taarifa zetu haraka haraka tutakapokuwa tumekuwa tumezipointi, basi na ukawa unapata content zote. Shukrani sana, tutakutana kipindi kijacho.